Kwa majina naitwa Leonard Bundala. Ilikuwa Alhamisi kuamkia Ijumaa ile usiku kwenye saa 4 nilikuwa nimepaki pikipiki pembeni nje ya barabara. Unapokaribia Mbezi, unapotoka Ubungo, kuna njia pale zimepacha namna hii inayoendelea na hii inaingia inaenda kutokea Malamba Mawili. Nilikuwa nimepaki pembeni na pikipiki. Ghafla ilitokea ajali. Nilikuwa nimekaa juu ya pikipiki, nimeshangaa niko juu, nimefika hewani namna hii, kumbe ile gari ilibasti tairi ya mbele ikaja ikapiga pikipiki yangu. Niko juu ya pikipiki ikaruka juu. Niliita nikasema Yesu rafiki, nikashangaa niko chini. Kwa kweli nilidondoka, kadondokea upande wa huku kiuno pamoja na mbavu, kukawa kuna maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu, usiku ule nilimpigia baba simu, nikampa taarifa, nilienda hospitali, wakanicheki, akasema hujaumia sana. Akasema lakini kesho inafaa uende Kimara, hapa tuna x-ray. Ikabidi niende Kimara, nikaenda Kimara nikapiga x-ray, wakasema hujaumia kwa kweli, ni mchubuko wa juu, haujafika ndani zaidi. Kwa kweli namtukuza Mungu, ilikuwa ni kitu ambacho sio cha kawaida. Sababu mtu mwenyewe aliyenigonga ni askari, tena ni trafiki, lakini kwa bahati mbaya sana pia alikuwa amelewa. Alishuka kwenye gari, watu walitaka kumshambulia kumpiga, lakini walipogundua ni askari, wengi wanamfahamu pale, basi wakamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru tu Mungu kwamba alinitetea. Nikakumbuka mchungaji Mwangosi ile Jumatano alisema rafiki wa kweli ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nitamka nikasema Yesu rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo rafiki wa kweli ni Bwana Yesu. Wanadamu sio marafiki. Nasema sio marafiki kwa sababu gani? Hata askari yule alitaka kumpiga, yamkini wangemuua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu bado anasimama, ni sehemu ambayo urafiki wake ni wa mashaka sana. Mimi sisemi kwamba yule bwana alinikosea kwa kiwango kikubwa, lakini shetani alikusudia mabaya, lakini Mungu akakusudia mema. Amen.